Wiki moja baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kuzuru kaunti ya Mombasa kujadiliana na Rais Uhuru Kenyatta, amekanusha madai ya kuwa yeye ako katika serikali bali yeye anamshauri rais. Hata hivyo, wananchi wengi wamedai kuwa ametupilia mbali jukumu lake kama kiongozi wa upinzani.
So many people claim that Raila is in government. Raila is not in government. Raila is only an advisor to the government. They can take it or leave it.
Odinga amesema kuwa kwa sasa anaendeleza mchakato wa kuwarai wabunge kuweka sheria itakayowasimamia wanyonge na kuhakikisha wamefaidika kimapato. Wakati huo huo, amesema serikali inapaswa kununua chanjo zaidi ili wananchi wapate chanjo.
So we need cash transfers to be given to our people. This has been done in several other countries, and it can be done here again. We want the government to introduce Kazi Mtaani. The government should come up with an economic recovery program, a comprehensive economic recovery program that will help this country to move from where it is to where it should be going.
Kwa upande wake, mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir amesema kuwa wabunge watakongamana wiki ijayo kujadiliana mpango wa kufufua uchumi.
Tukikaribia karibu na kura, tuna wale ambao kwamba ni manabii waongo wanazuka, lakini tusikubali kugawanywa, tusikubali kugawanywa kwa msingi wa dini, tusikubali kugawanywa kwa msingi wa kikabila, na tatu, tusikubali kugawanywa ya kwa huyu hali yake ni hii na huyu mwingine hali yake ni hii. Kitu ambacho kwamba tunataka ni kuhakikisha ya kwa kila mmoja hali yake iwe sawa sawa na kila mmoja anaweza kupata mapato kwa familia yake, riziki iwe ni ya halali, si ndio?
Ni vizuri kwamba viongozi wetu wa makanisa waweze kutuombea na waweze kuombea amani katika hii msimu wa siasa, maanake tunajua saa ingine mambo yanaweza yakakoseka, lakini I want us politicians to spare houses of worship.
Haya yanajiri baada ya Wakenya wengi kuibua lalama kuwa wameathirika pakubwa kiuchumi kutokana na janga la corona. Lucy Riley, Runinga ya Ebru.